From the one who is holy and true. He has the key that belonged to David, and he opens a door, no one can close it. And when he closes it, no one can open it. I know what you do. I know you have little power. You have followed my teachings and have been faithful to me. I have opened a door in front of you which no one can close it. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema ya kwamba ana ufunguo uliokuwa wa Daudi. David is one of our ancestors. Yeye ni kati ya mababu zetu. Na ndio Daudi alipoondoka, Jehova akasema yeye ndiye aliye na funguo za Daudi. Sijui kama ushaikuja across mtu ambaye amejua maisha yake yanapungua ulimwengu huu na anaondoka. Sio jambo rahisi kuongea na mtu kama yule. Nakumbuka siku moja ndugu yangu alikuwa amedhoofika kiafya, na nilikuwa Nairobi na akawa nyumbani, akasema, akatumanisha niitwe niende nyumbani. Niliposafiri nikafika nyumbani, tukakaa na yeye. Akaniambia, nimekuita, kuna kazi yangu nataka utaifanya. Nikafikiria labda kuna kitu anataka kufanya ambacho anataka tu msaada wa mkono. Akaamka akaenda kula na lala, akaleta foolscap, I think zilikuwa tatu. So alipoleta tukaketi na yeye tukiwa wawili, na akawa na funguo zake za kazi, za kabati na kila kitu. So tulipokuwa tunaketi naye, akaanza kunieleza, akaniambia sherehe yangu inakuja na ninataka usimamie hivi. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza, kwa sababu sijajua ni kwa nini katika familia yetu mtu akitaka kuondoka sana sana mimi ndio huwa pale wakiniongelesha. Akaniambia sherehe yangu kwanza, akaniambia kuna bati liko hapa, mabati yako hapa. Kwa hiyo hii bati moja nitakapopumzika, ikifika siku ya kuzikwa, hakikisha bati moja utachukua na nifunikiwe, nikishawekwa ifunikwe juu. Manake nilikuwa katika imani, nilikuwa sijakomaa. Nikaanza kulia na akaniambia usilie, manake ni wewe ninakupa kazi hii. Alafu akachukua funguo zake. Nakumbuka akatoa saa yake kwa mkono akanipa. Akachukua funguo zake akaniambia hizi ndio funguo za kila kitu, kuja nikuonyeshe. Katembea akiniambia hii nafungua hapa, hii nafungua hapa, hii nafungua hapa. Kwa hivyo hizi funguo utakaporudi utapewa. Akatoa foolscap, akawa ameandika pesa zake, alikuwa ameweka kwenye benki. Akaniambia pesa hizi, hii utapatia mama, hii utapatia baba, hii itasimamia kazi yangu, hii itasimamia upande wa mazishi. Kwa hivyo hizi pesa zote, na akachukua bank account zote, kitambulisho, kila kitu, akaniambia hizi ninakupa. Maanake alikuwa anafanya kazi, akaniambia hivi vifaa vya kazi vyote ninakupatia, na pesa utakayobaki nayo enda usome ujisaidie maisha. Sasa alipoguza vile atazikwa, wewe mtu atakwambia venye atazikwa, wewe utacheka. Nikamsikiza akaongea yote, akachukua saa yake akaitoa akanipatia, Akaniambia sasa unaweza rudi Nairobi. Sasa nikaenda nikaambia tu mama, mimi nafanya nini? Naenda. Nikapanda gari nikarudi Nairobi. Kafika nikakaa. Kufika hivi kesho yake naambiwa kuja. Kumbe hiyo jioni amefanya nini? Ashalala. Nilipofika nikapata ako pale, watu wanalia. Nikaitwa mahali alikuwa amelazwa. Mama yangu akaniambia simama hapa mahali ndugu yako ako. Akaniambia alisema ukija hizi funguo tukupatie. It is so painful. So I remember when wakati Mungu anasema nina funguo za Daudi, lazima kuna kitu anajua kuhusu funguo hizo. Jina la Bwana litukuzwe. Anajua umuhimu na anajua kila ufunguo mahali uliko. Ninapokumbuka Mungu akisema hivi, wakati mwingi ninaangalia kule nyuma, wakati mtu anataka kuondoka na anakupangia mambo yake, sio rahisi. Wapendwa, usiwahi tamani kitu kama hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. Ninapoangalia funguo hizo mpaka wa leo, wakati mwingi naziangalia hivi, nikiziangalia ninakumbuka jinsi tulikuwa tumekaa tukiongea, picha haijawahi toka, na ninakumbuka kila kitu alichokisema. Nikiangalia huo ufunguo, ninaangalia kila mahali aliniambia nitafungua na kile nitapata kule. It cannot be erased from my mind. That's why Mungu na yeye ninapomwangalia anaambia malaika wa Philadelphia, enda uwaambie mimi ni mtakatifu na mimi ni kweli, na uwaambie mimi ndiye niliye na ufunguo uliokuwa wa Daudi. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna kitu hatari kurithi kitu cha mtu akupe, na anapokupa anaondoka akienda. Jina la Bwana litukuzwe. Ambia jirani usitamani hiyo kitu ni mbaya. Jina la Bwana litukuzwe. Nikaona siku moja pia mama yangu alipokuwa na karibia kuondoka, aliponiambia nirudishe nyumbani, nataka kuenda kwa nyumba yangu. Kangoja tumebaki, na akaniambia unajua wewe ndio utajua nikienda, lakini nataka kujificha kila mtu. Nikamwangalia, kusema ukweli mimi nilikuwa roho yake na nikajua anaenda. Akaniambia fanya hivi, nipeleke nyumbani. Na mimi nikamwambia na wewe pia ujipe nguvu twende. Nikampeleka, nikarudi Nairobi. Tena akatumanisha, ambia Sammy akuje. Tena nikafika. Nakumbuka siku moja nilipokuwa ninakaa, nilikuwa naenda mkutano Bungoma, Lugari. Akaniambia nataka unione kabla uende mkutano. Nilipokuwa ninakaa na yeye, mama yangu, hata kama niko pastor, nilikuwa nacheza na mama yangu. By the way, nilikuwa nachezanga naye nikiwa tu hivi, nacheza na yeye. Sasa akaniambia hebu keti hapa. Nikaketi kama amelala. Sasa sababu alikuwa I think ule alikuwa anamuona, sababu alikuwa pale, so sio hungependa kukaa sana. Akaniambia kaa hapa. Nikakaa. Akaniambia niangalie. Nikamwangalia. Akaniambia unajua nini? Akataja neno moja. Sasa ninapomwangalia hivi, akaniuliza utalea watoto wenu? Unajua nakuachia mzigo? Nikamsikiza. Akaniambia baba yako hajatoa mahari, hajamaliza mahari, uende utoe mahari. Nikamsikiza. Akaniambia unaona nikilala kwaya fulani, kwaya fulani, kwaya fulani, Unasikiza? Hawa wataimba hivi, hawa wataimba hivi, hawa wataimba hivi. Na hawa utawapea hii, hawa utawapea hii, hawa utawapea hii. Na ninakwambia hakuna mtu atakusaidia mazishi yangu. Utabaki peke yako. Nikamwangalia. Sasa nilipomwangalia, manake tunajua kuandaa. Unajua kuna venye unaandaanga mtu akitaka kukufa. Unamprepare, unamuongelesha, unamwandaa sababu hula anaenda. Sio ya kumlazimisha. So nikaanza kumuongelesha, nikamwambia kwaya, kaniambia. So siku moja tulipokuwa tumekaa, kaniambia, unakumbuka nikikaa na wewe nikakuonyesha mahali utanizika? Nikamwambia ndio. Kwa hivyo hapo ndio unanipeleka. Unaenda mkutano? Tumekubaliana unapeleka mahari? Kaambia nitapeleka. Sawa. Nikamuuliza ni nini nyingine uko nayo unaweza taka kuniambia? Akacheka, akaniita jina yangu. Kuna jina yangu. Si unajua jina ya baba, mama na mtoto. Aliponiita akaniambia shika. Akamshika hivi. Akaniambia enda uhubiri, lakini sasa sina kitu, sina neno. Tutaonana ukimaliza. Do you know what? Kila kitu nilibaki nacho. That's why nilipoenda kuhubiri conference kuanzia Monday mpaka Sunday, akakufa Sunday asubuhi nikimaliza conference. So nikiwa katika mahali pa wageni ninamaliza, ndio nataka kuingia kwa ibada tu, naambiwa haya, amefanya nini? Ashaenda. Tufanye nini? Unajua kwa pastor pia unakuanga boss wa familia. Unawaambia chukueni, pelekeni, unapiga simu mochari, unaambia ichukulie mama yangu, mimi ni fulani fulani, chukua mama, mweke hapo, ninakuja mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. So nakufundisha nini? Wakati unaona Mungu anasema ya kwamba nina ufunguo, ana siri za ufunguo. Jina la Bwana litukuzwe. Anaposema ana siri, ana ufunguo wa Daudi, na wewe ni kizazi cha Daudi, anajua kila kitu babu yako alikuwa nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Anajua kila sehemu funguo za Daudi zilikuwa zinafungua. Jina la Bwana litukuzwe. Na anasema ya kwamba ninaelewa ya kwamba huu ufunguo kama mlango umefungwa, nikiifunga hakuna mwanadamu ataufungua, nikiifungua hakuna mwanadamu atafunga. Anaendelea akisema ya kwamba ninajua una nguvu kidogo. Jina la Bwana litukuzwe. Na kile Mungu anasema, anasema you have followed my teaching. So the one thing for you to hold the keys of your ancestor David, you have to follow the teachings. Jina la Bwana litukuzwe. Every time follow the teachings. What your ancestor, what he did, the God of your ancestor. That's why Bwana anasema nina ufunguo, lakini hata kama nina uwezo wa kufunga na kufungua, kitu ninataka, fata mafundisho. Kanisa ukitaka kubarikiwa, fata mafundisho. Kanisa ukitaka kuinuliwa, fata mafundisho. Jina la Bwana litukuzwe. Mafundisho yana siri ya maisha ya mwanadamu. Maisha yote tunayoishi ulimwengu huu, yote yako kwenye mafundisho. Neno la Bwana ni kioo. Neno la Bwana ni manual ya mwanadamu. Ukitaka kuelewa maisha yako, soma neno la Jehova. Ukitaka kujua baraka ziko wapi, soma neno la Jehova. Na ukitaka kujua vile utaishi na watu, wewe soma maandiko. Inakufundisha vile utakaa na watu, inakufundisha vile utarelate na watu. Akasema, you have followed my teaching. Let us receive the spirit of following the teachings. Na ndio Yesu akasema, if you love me, you will follow And obey. And in case you pray, whatever you want, I'll ask my Father. And my Father will give it unto you. And I and my Father will come and stay with you. Kile kinafanya Mungu atuitike, kumbe ni kukaa chini ya mafundisho. That's why kanisa linapotea, kanisa limekosa nguvu sababu halina mafundisho. Ni kwa sababu hata kufundisha kunahitaji gharama. Kufundisha ni gharama. Jina la Bwana litukuzwe. Kama hujawahi nikajua ni gharama, chukua nafasi, enda uliza tu vile tulipohubiri wiki mzima, wote ni nini ilikuwa inaendelea na wewe. Alilipia gharama kukaa na kufundisha. Na unajua mwenye hajawahi simama hapa, ukiwa hapo unasemanga hapo mahali ni rahisi, hata mimi naweza. Lakini unavikanga hapa, unasikia miguuni kama hewa inaisha. Hapa miguu hewa. Jina la Bwana litukuzwe. For your door to be opened, follow the teachings. Na akasema follow the teachings and be faithful. You can follow but you are not faithful. Yaani unaweza fuata mafundisho lakini wewe sio mwaminifu. Na ndio akaambia malaika wa Philadelphia, nenda ukaambie kanisa la Philadelphia. Ninaposonga, I want to do summary of the angels of the churches of God. We can see in Revelation chapter number 2, we are able to see the angel of the church in Ephesus. Malaika aliyelinda kanisa la Waefeso. Ukiangalia Ufunuo mlango wa 2, kuna malaika aliyelinda lango la Waefeso, kanisa la Efeso. Ukiangalia Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 8, utaona malaika aliyelinda kanisa la Saina alikuwa pale akililinda. Mungu akawa anaongea na yeye, anamwambia nenda ambia kanisa. Ili tuelewe, ningetamani tusome kwa haraka, tupite haraka. Ninaamini Bwana utapita hapo haraka, maana umekuwa ukizisoma haraka haraka, ili wale ambao hawakuwa, si uko nayo? Nilikuwa naona ni kama unasoma. Oh.
Nitasoma kwa uso wa Bwana.
Revelation 2 verse 1, yeah? Yeah?
Yeah.
Ufunuo.
Wewe moja.
Ufunuo wa Yohana.
Moja.
Hapo.
Nasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso
Kwa malaika wa kanisa la Efeso andika,
andika, haya ndiyo maneno yeye ashikaye hizo nyota saba
haya ndiyo maneno ya yule anayeshika nyota saba
katika mkono wake wa kuume,
katika mkono wa kuume.
yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Yeye anaenda katikati ya vinara saba. Anaambia kanisa la Waefeso, wewe malaika wa hilo kanisa, andika mambo haya. Na yule anayesema amebeba nyota saba kwa mkono wa kulia na anatembea katikati ya vinara saba. Jina la Bwana litukuzwe. That's why nakufundisha ili Mungu akufikishie ujumbe lazima awe na malaika. The only person that access God to send his message is the angel. Na ndio akasema kanisa la Waefeso. Na Mungu anajitambulisha. Wale walikuwa katikati ya wiki tukaona anajitambulisha kusema yeye ni aliye na nyota saba kwenye mkono wa kulia na anatembea katikati ya vinara saba, which means kila kinara kina nyota yake. Jina la Bwana litukuzwe. Tukiangalia mstari wa 8.
Nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna, Smyrna,
Ah.
Jifunze kusoma baba, usijali. Osimana. Soma tu venye unaita hivyo. Hiyo sio lugha yako.
Smina.
Simana.
Saina.
Ukingoja utamke hizo leta zote au utatamka. So inaitwa Saina.
Saina. Na kwa malaika wa kanisa liloko Saina andika, haya ndiyo maneno anenayo, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza
Aha. Andika. Yeye aliye wa kwanza, aha, na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Hai.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wa kwanza, Alpha. I am Alpha, who died and rose again. Anajitambulisha. His God, his name is Alpha Omega. Alpha Omega, you are worthy of my praise today. Alpha Omega, you are worthy of my praise. I receive my praise, O Lord. Receive my praise, O Lord. Glory give unto you.
Receive our praise, O Lord.
So your God is God of the name of your God, Alpha and Omega. Ambia jirani, Mungu wangu anaitwa Alpha and Omega. Yaani yeye ni mwanzo tena yeye ni mwisho. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye ni mwanzo. Anaambia malaika andika, yule anayenena ni wa kwanza na ni wa mwisho. Yaani kwanza kwake hakuna mwingine, ni yeye, na pia yeye ndio mwisho. God hates people to be in front of him. God wants you to be behind him. He wants to be in front always. He's a jealousy God. Kama hujui Mungu wako, ambia jirani wivu yako hata sio kitu. Kwa sababu wewe unamwonea wivu mtu anakushinda. Na Mungu anamwonea wivu yeyote anayetaka enda mbele yake. Jina la Bwana litukuzwe. Ambia jirani wivu yako ni kidogo sana, unajidanganyanga. Hiyo ni photocopy. Yeye ni mwanzo na ni mwisho. Akaambia malaika wa kanisa la Saina, enda waambie mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Enda. Na wewe ukitumwa na mtu si lazima uende kusema fulani. Kwa hivyo anatuma malaika, malaika aseme. Sasa imagine malaika anakuja na kuambia mwenye amesema hii ni mwanzo. Wewe utachukua ni nini? Atakwambia ambaye amenituma anabeba nyota saba na anatembeleanga vinara saba. Kwa hivyo hiyo ndio jina lake. Mstari wa 12 anasema nini? Angalia malaika wa 12.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Malaika aliye kwenye kanisa la Pergamo. Hakuna kanisa ambalo linamuinua Jehova litakosa malaika. Huyu ni malaika wa kanisa la Pergamo. Ameenda akamwambia, haya ni makanisa yote Jehova anaongea na malaika na wachungaji na makuhani wako kule, lakini Jehova anamtuma malaika. Enda ukamwambie, waambie wewe malaika wa kanisa la Pergamo. Aha.
Andika.
Andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali.
Haya ndiye aliye niliandika na aliyeyanena ana nini?
Upanga mkali.
Aha.
Wenye makali kuwili.
Aha. Makali wangapi?
Kuwili.
Sasa hapo anajitambulisha aje tena? Ati mwenye amenituma? Mwenye amenituma ni nani? Mwenye ako na nini?
Ambia jirani, adui yangu nitamwambia. Mwenye amenituma huko ako na upanga, usinichezee leo. Atakuchinja. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu muangalie, mwambie unajua wewe mwenye amenituma, unajua unanisumbua wewe. Siwaambie huyo mtu, mwambie unajua unanisumbua. Na unajua nimetumwa na mtu ako na upanga wewe. Unajua shida wewe huko serious kitu ninakueleza. Na wanakuangalia tu, mwambie wewe unajua vitu unanifanyia. Unajua nimetumwa na mwenye amenituma. Raoni hii amekuja na upanga umenolewa mara mbili. Unamuona, unamwambia mwenye amekutuma na nini? Ulionolewa mbele. Sasa hawa wapagamu akawaambia mwambie huyo, na ni kama Mungu akijitambulisha, waambie ni mtu ako na upanga, which means amekuja war. Yeah? Amekuja nini? Vita. Na that's why I want you to understand, na nikawafundisha the ranks of angels. So wewe huyu ameambiwa enda useme ni yule ako na upanga wa vita. So unaona hapo ni vita zinatokea. Ambia jirani, by the way, umekumbuka malaika wako? Kwa hivyo kila kanisa lina nini? Uliza jirani, na kanisa lako kuna malaika? Kwa sababu kila kanisa lina malaika huko. Aha. Hebu enda 2:18. Utasoma mpaka hiyo majina ikuingie kwa kichwa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira.
Mluya mwenyewe.
Thiatira.
Eh?
Thiatira. Kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, Haya ndiyo anenavyo mwana wa Mungu.
Andika. Sasa hapa anasema aje? Yule anayenena ni mwana Na ni yeye ananena, lakini anayenena ni mwana.
wa Mungu.
Kwa mambo mengine ni nani ametuma ujumbe? Ni mwana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen. Ye aliye na macho yake kama mwali wa moto.
Macho inakaje? Anamwambia waambie huyu amekutuma ni mwana, na uambie macho yake kama miale ya moto. Uza jirani, imagine mtu ana macho ya miale ya moto. Si ni kweli? Kama ya nani? Yangu iko na miwani.
Ukitoa.
Eh?
Ukitoa.
Yule aliye na macho yana miale. Jina la Bwana litukuzwe. Anajitambulisha kuwa yeye ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Anaongelesha nani? Anaongelesha malaika. Jina la Bwana litukuzwe. Enda 3:1. Unaona hao malaika? Aha.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi.
Kwa malaika wa kanisa la wapi? Sardi.
Andika.
Andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu.
Yule aliye na roho saba za nani?
Za Mungu.
Pale amesema ni mwana wa nani? Sasa amesema amebeba nini? Roho saba za Mungu.
Na zile nyota saba.
Tena na nyota saba ambazo ni za Mungu. This is Jesus Christ himself. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui ni nini unaona wakati Mungu wakati anapeana ujumbe kwa kanisa, ni nini anaanza akisema? Kuna kitu kuanzia kanisa hilile. Okay, wacha tumalize tuone hii kanisa lingine. Okay, Philadelphia hiyo ni 7, Revelation 3:7 ni kanisa la Philadelphia. Aha.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu,
aliye mtakatifu,
aliye kwa wa ukweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
aliye wa ukweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Aha. Aha. Haya, enda 14, 3:14. You can see how God is talking to the angels. Every church, he's dealing with the angels.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina.
Laodikia. Yeye aliye nani?
Amina.
Wewe. Ambia jirani, Mungu wangu ni Amina. Anasema waambie yeye, andika yeye ni nani ameongea?
Amina.
Yeye aliye Amina.
Amina.
Ambia jirani, unajua Mungu wako ni Amina. Alafu mwambie unajua Mungu wako ni wa miale ya moto, macho yake ni miale. Sasa kuliko uambie mtu wewe unacheza na Pastor Kibira, wewe sema wewe unacheza na Mungu wangu mwenye miale ya moto. Unataka uone fire? Sio mimi. Mimi macho yangu ni mzuri. Yako ndio mbaya, yako inaona vitu haziko.
Kabisa.
Mimi yangu inakuona vizuri. Yeah? Kanisa la wapi? Laodikia. Kila kitu Jehova akiongea, anaambia malaika nini? Anamwambia everything. Uliza jirani, wewe ni jambazi gani hata kukihubiriwa huwezi andika? Na malaika anaandika. Uliza jirani, wewe ni jambazi yani kiasi gani? Hata mahubiri kiandiko huwezi andika ikihubiriwa, lakini malaika anatii. Gonga jirani mwambie, unajua ujambazi utoange hapa. Ni vizuri ujifunze. Kama Mungu anaambia malaika fanya nini? Na malaika anasema anafanya nini? Na wewe yani umekaa boss kabisa. Ambia jirani, unajua wachanga kichwa ngumu wewe. Unajua mwambie shida yako tu ni kichwa ngumu. Omuroko kwa maka. Kata kwa bila cho omwiwo msigale. Omwiwa, sema omwiwa. Omsigale. Benayo ushindwe dawa omsale. Yaani wapendwa, ambia jirani, jifunzaga kukihubiriwa, jifunze kuandika. Jifunze kuandika vitabu zile zinafundishwa. Unaona tu bado ni kichwa ngumu, hata nakwambia uongee bado huongei. Unajua kuzaliwa, no wonder mnafuata tabia baba yenu, si ndio? Eh? Mimi ni kichwa ngumu. Akaambia kanisa Laodikia, fanya namna gani? Andika. The Bible says this is the message of the one who is holy and true. Yule aliye mtakatifu na kweli. Jina la Bwana litukuzwe. Na yeye ana ufunguo za Daudi. Na yule anayefungua mlango, yeye akifungua mlango hakuna mtu anafunga. Ambia jirani, mimi naendea ufunguo wa babu yangu. Mwambie raundi hii ufunguo wa babu yangu Daudi. Sio babu wa kwetu, wa Daudi. Kuka yako anaitwa Daudi, ancestor yako. Siongei ule wa kwenyu ambaye analisha chura. Naongea yule ambaye aliye na macho ya miale ya moto. Huyu ndiye babu yako. Jehova anasema nina ufunguo wake. Anaangalia mtu anasema, malaika mwambie mahali aliko hajui, mimi nina ufunguo wake. Ninajua hana hizo nguvu, lakini mimi nina ufunguo wake. Jina la Bwana litukuzwe. And the Lord says, when he opens the door, no one can close it. Akisema tu amefungua, hakuna mtu anaufunga. Huyo ni nani? Uliza huyo mtu, mwambie huyo mtu, unajidanganya, tunafunga milango zangu.
Hebu mwambie tu, mwambie tu, oh, wewe mwambie tu, anajua, anakusikiza, mwambie. Mwambie unafikiria utafunga milango zangu za kubarikiwa. Babu yangu amenipa ufunguo, nina ufunguo wa babu yangu. Hautafunga milango zangu, hautanizuilia kule ninaenda. Natamani mtu ajitabirie leo, milango yangu haitafungwa, milango yangu haitazuiliwa. Nina ufunguo siku ya leo, nina ufunguo. Kila mlango una ufunguo, una haki. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wake, watoto wake. Hao ndio anapatia ufunguo. Ninatamani upate ufunguo wako wa kiroho, ukaingia katika malango yako ya kiroho, ukapenye katika anga yako ya kiroho, kwa sababu pale kuna milango, na hizo milango utazifungua. Maana umepewa nini? Funguo. Na uko na right kwa sababu ni ya babu yako. Kuka huo Daudi. Babu yako Daudi, ancestor. Wachana na huyo unaitaka nyumbani babu yako. Huyo sio babu, huyo ni mkora. Unajua wengine wetu mababu zetu wengine. Mimi kama babu yangu alikuwa anapenda dance. Dance, alikuwa anapiga ile kitu inaitwa wiwi. Ndangwe Kodiak. Wewe babu yako alifanya nini? Alikuwa tu mchawi. Afadhali wangu alipenda muziki. Wako waling'ang'ana na machura huko. Mimi wangu aling'ang'ana na muziki tu. Na ndio sababu nikisikia watu wanaimba ninapona. Wewe ukitaka uniamshe tu, usinisumbue na kitu kingine. Anza tu kuimba, nitaamuka. Kwangu ni muziki naimbanga tu. Hata kwa gari ni muziki. Usijali wamenunua simu saa hii. Huyo mlango wa simu imefunguka leo. I want you to understand that Jesus is the controller of all doors. Yesu ndiye anayeelekeza milango yote. Milango ya maisha yako, milango ya huduma wako, milango ya kazi yako. Yeye ndiye aliye na uwezo wa ufunguo wa Daudi ambaye anaelekeza kila mlango.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yeye ndiye ana control.
Amen.
Hebu chekelea wanaofunga milango yako, mwambie ulipotea. Mwana wa Mungu ndiye aliye na ufunguo wangu. Wewe unadanganya, una control milango. Hautaweza, hautaweza kukontrola. Milango yangu ya kazi hautakontrola. Milango yangu ya kupaa, milango yangu ya biashara, milango yangu ya huduma hautaweza kuicontrol. Yesu ndiye aliye na ufunguo. Do you know when Christ has the key, you will access any door you want. You will go through any door you want. Jina la Bwana litukuzwe. You will not struggle. As I finish, we want to read this book. Isaiah chapter number 22, verse number 2. The Bible says, I will give him the keys to the house of David, the highest position in the royal court. Wow. Isaiah 22:2. Sikiza kile Mungu anazungumza.
Isaya 22:2 inasema, ewe mji uliojaa ghasia,
Yes. Hey. Aha. Ewe mji, hebu geukia jirani, mwambie jirani, mji uliojaa ghasia, hakuna kitu kizuri kule ulitoka. Ewe ambie jirani yako, kule umetoka inakaa kama ni ghasia ziko. Wewe ni mji ambaye hata hakuna kitu kizuri, hakuna kitu mtu anaweza tamani. Ni mji ambao huenda unanuka, mahali kuna takataka, mahali kuna ghasia. Jehova anasema, ewe mji uliojaa ghasia.
ewe mji wa makelele na sherehe,
Mji wa nini? Kelele na sherehe. Aha.
watu wenu waliokufa hawakuua Kwa upanga.
Watu wenyu waliokufa. Ambia jirani, unasikia watu wenyu. Ambia watu wenyu wale walikufa. Usizungumzie jirani, ambia watu wako, mwambie mgeuke. Mwambie wewe watu wako wale walikufa wewe.
Wala hawakufa vitani.
Hata hawakukufa vitani, hawakukufa kwa upanga, hawakukufa kwa vita. Aha.
Viongozi wako wote wamekimbia pamoja pamoja. Wamekamatwa bila kutumia upinde.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu kifunguliwa tu Mungu anaingilia. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu rudi tu.
2 inasema, ewe mji uliojaa ghasia.
Ambia jirani, hivyo ndio unaniona. Si unaona kama mtu umkikosa anakuambia na ghasia wewe. Takataka. Hamjasikia matusi na kuanga ya takataka. Ghasia anatukananga nani? Ambia jirani usijali. Mwambie usijali, kuna mtu ufunguo anakuja. Si mwambie tu kuna mtu anakuja tuna ufunguo, hata kama wewe ni ghasia tu. Ukiambiwa takataka toka hapa. Lakini siku moja hata hiyo takataka huwa inasanywa na inaenda inauzwa. Sisi hatuelewi. Hata hiyo takataka inakataliwa. Kuna wale wanaisanya, wanatia bidii ya kuitafuta. Yaani unakataliwa huko, kuna yule anakutamani huko, sababu kuna aliye na ufunguo wa kukuitika na kufungua milango yako. Kuna mahali unaambiwa yako imeisha, kuna yule anauliza uko wapi? Ni wewe ninataka. Unajua, in life when you are rejected, God prepares somebody to accept you back. Jina la Bwana litukuzwe. Hata kazini, when you are rejected at work, God will prepare somewhere. Mahali umetoka umekataliwa, lakini kuna mahali unangojewa, unauliziwa ulikuwa wapi. Usilie wakati kazi unasumbuliwa, Mungu anatengeneza. Na ukiona wameanza kukwambia wewe ni takataka, kumbe ukikataliwa kazini, yani hauna faida ya hiyo kazi, unaonekana kama takataka. Usilie kuanzia leo, sema kuna ufunguo wa babu yangu, kuna yule aliye nayo, huyo ndio ninaendea. Ndio ukubalike, lazima ukataliwe. Ndio ukubalike, lazima ukataliwe kwanza. Ndio upendeke huko, lazima uchukiwe huko. Na ndio anasema kuna huo ufunguo. Ukifunguliwa hata wafanye nini. Napenda ile wimbo au waimbaji wanaimbanga. Ile inasemanga nimebarikiwa, watasema.
Watasema nimebarikiwa, watasema.
Ambia jirani, watasema nimebarikiwa.
Watasema, watasema nimebarikiwa, watasema.
Mungu wangu atanipigania.
Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania.
Oh, Mungu wangu atanipigania.
Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu.
Heri watasema nimebarikiwa.
Watasema, watasema nimebarikiwa. Watasema.
Jina la Bwana litukuzwe. Yaani mlango ukifunguliwa lazima watasema umebarikiwa. Wapendwa, ukikataliwa sio mwisho wa maisha. Jehova ataandaa mlango mwingine utakaoleta baraka.
Hallelujah.
Hakuna kitu stressful. Kuna wakati umejua unafanya kazi, lakini wanakuonyesha madharau, hata payments zako wanakuhangaisha, wanafikiria umefika mwisho. Haujafika mwisho, ndio unaanza mwanzo wa kuenda mahali pengine. Ambia jirani usilie. Mwambie jirani kuna njia wewe unaenda na kuna yule ana ufunguo. Mwambie kuna mtu ana ufunguo wako, wewe ndio hujamuona. Na ukitaka kumuona, fata maneno yake. Ukitaka kumuona, kaa chini ya mafundisho. Ukitaka kumuona, kuwa mwaminifu. Atasema nina huo ufunguo, na sababu wewe ni mwaminifu, ninafungua malango yako. Ninafungua malango yako. Anayekaa chini ya maandiko, anayekaa chini ya uaminifu, si Jehova afungue mlango wako, si Jehova afungue mlango wa maisha, afungue milango ya baraka, afungue milango ya mafanikio. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema huo mlango, kwa sababu ana huo ufunguo, anakungojea. Kuna watu walitaka kuchukua lakini hawatauchukua. Kuna mtu amekulindia ufunguo. Unajua tumetoka katika jamii zingine zilikuwa za utajiri. Wa baba zetu walifanya kazi ya mali lakini wamebaki hawana kitu. Wewe unasumbuka. Kama alipoteza utadai. Ufunguo wa babu yangu, alikuwa tajiri, alikuwa na kazi. Huo ufunguo wa mafanikio ndio ninautaka. You have a right to demand the keys of your ancestor. I pray may you enter your spiritual realm. Say to the spirit of my ancestors, I'm coming for my key. Ninakujia funguo zangu zile ambazo zilichukuliwa. Ninachukua funguo zangu. You know, some of our family members, some of our parents walikuwa na pesa nyingi, lakini walienda bila pesa. Swali ni moja, ufunguo wa mlango wa hiyo pesa ni nani alichukua? Ni nani alienda nayo? Ni nani aliuficha? Jehova anasema niko nayo. Wewe sikiza kile neno langu linasema. Just listen to my word. Sit under my word. Be faithful to my word. That door will be opened for you. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema, I will give you keys of the kingdom. Now we are coming to the point. You are going to receive the key of the kingdom. Matthew 16 verse number 19. Matthew 16 verse number 19. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you permit on earth will be permitted in heaven. Anything you will bind, so long as you sit under the teachings, you have the keys you receive. Anything you bind on the earth, in heaven. Please.
Tasoma. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni.
Sikiza, nani nitakupa nini? Ninaomba kila mtu awe na moyo wa furaha. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni,
Na lolote utakalolifunga duniani
lolote utafunga
litakuwa limefungwa
litakuwa limefungwa mbinguni.
mbinguni, Na lolote utakalolifungua duniani,
lolote utafungua hapa duniani unaishi,
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Litakuwa limefunguliwa mbinguni. Yeyote anayekaa chini ya mafundisho ya yule aliye na nyota saba na roho saba, yule aliye wa kwanza na aliye wa mwisho, yule anayetembea kwenye vinara saba, yule aliyebeba macho, aliye na macho ya miale, ukikaa chini ya masomo yake, ukikaa chini ya neno lake, Jehova anasema jioni ya leo anakupatia ufunguo, anakupa ufunguo wako, na anasema kila unafunga hapa hata mbingu inafungwa, kila unakubali hapa hata mbingu inakubalia. Mtu akubali aseme ufunguo wangu, kumbe ninaweza funga, kumbe ninaweza funga, kumbe ninaweza Says you have the keys. Anything you lock in down here on earth. Ambia jirani hautafunga hapa chini, unatembea na miguu yako. Jehova amesema amekupatia. Sijui kama ungenielewa. I wish ungenielewa ya kwamba mahali unaishi hapa, kumbe kuna mahali unakanyaga. Unasema nimepewa funguo, ninaanza kufungua hapa, na kama ninafungua hata mbingu zinakubali, kama ninakataa hata mbingu linakataa. Ninatabiria moto jioni ya leo, aliyekuwekea malango mabaya, una uwezo na mamlaka ya kufunga hiyo malango na mbingu inafunga. Wale waliokukanyagia, una uwezo wa kufunga na kusema leo magonjwa yenyu ninayafunga hapa, na mbingu inakusaidia. Anybody who sits under the teachings, anything that you will bind on earth, heavens will accept it. Heavens will bind that one. I speak unto you today. Receive the keys of the kingdom. Receive the keys of the kingdom. The keys of your ancestors. Anything you lock on earth, the Bible says anything, anything. It doesn't matter what you are locking. Suppose you want to lock it here, you will lock it. It's your duty to know what you want to lock here on earth. What do you want to lock? Ni nini hiyo inafaa ufunge? Yaani kumbe ukikaa chini ya maandiko, kumbe ukiwa mwaminifu kwa maandiko na malaika wako amesimama anangojea kile utafanya. Kumbe Jehova anangoja, angoji shughuli zingine, anangoja tu ufunguo huo wewe uanze kufunga. Si mtu aingie tu kwa imani yake. Unajua kila kitu kinakutesa. Si uingilie tu kwa hiyo lango lako. Si useme hii milango ya mateso leo mimi ninaifunga. Hii milango ya kuonewa leo ninaifunga hapa ninaishi. Hii milango ya kuchukiwa ninaifunga, because everything has a door. May you access your spiritual realm. Go and lock every door that is against your life, that is against your ministry, that is against your family, that is against your children, that is against every progress you are making. I don't know if you understand this. For the enemy to access your life, he used the door. And the Bible says now you have been given the key to bind. You have power to bind. I pray may you receive that power to bind. May you receive that power to bind every demons in your life, every witches in your life, every sickness in your life, every poverty in your life, every enemy in your life. Receive the power to bind every power. I don't know if you understand what I'm saying. I don't know if you understand. Sijui unabaki na nini na mtu ambaye anaamuka usiku na kuroga maisha yako. Umeambiwa umepewa ufunguo na chochote utafunga kikiwa hapa, kwa sababu umekaa chini ya maandiko, hata mbingu imetosha kufunga. You have a no option. The option is when you identify the enemy who is fighting your life, can you lock that door? Push that enemy inside and lock that door. You need to lock that enemy. Bind that enemy. Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna kitu kina trouble maisha yako. You have the keys. Kuna kitu kinatesa maisha yako, wewe una ufunguo. Kuna kitu kinatesa kazi yako, wewe una ufunguo. Unajua kuna mtu anakukalia tu anataka kunyanyasi. Na andiko imesema wakati unakaa chini na kuelewa maandiko, wewe umepewa ufunguo. Sio jirani yako anapewa ufunguo. Katika familia yako ni wewe umepewa. Kwa hivyo uamuzi ni wako. Aidha ufunge ama uachilie. Aidha ufungue ama ufunge. The choice is yours. Imagine ni wewe unaamua. You decide to lock those people. Ningekuwa wewe ningeingia the spiritual realm and I start binding these people.
Because you have power and authority. You have the keys you inherited from your ancestor David. Jesus came and took the keys. Unajua alijua umepewa. Shetani akaja kukuibia, akajaribu kutoroka nazo. Naye yule anakupenda anajua, akamfuata kule chini, akamwambia kuna ufunguo mtoto wangu umekuja nao huko, hautakaa na huo ufunguo sababu anauhitaji kule anaishi. You have the key. I say you have the key. Sijui kama mnanielewa. Mimi naona ni kama hamunipati, lakini mimi imagine ninasikia kumbe I have power and authority and I have been given the key. When somebody give you the key, he's giving you access of everything. Anakupa access ya kila mlango. Maana maandiko inasema you have been given keys, not one key. You have been given keys. Keys za kuingia kila mahali, keys za kupenya kila mahali, keys za kufungua kila mlango. Una haki ya kufungua, una haki ya kuingia, kwa sababu maandiko imesema ukiingia, ukiamua ni kufungua. Sijui natamani mtu ajiambie tu, mimi sijui kama mimi naona ni kama haunielewi. Ninatamani tu ningekuwa mimi ningesema kumbe nina haki, mimi ninateseka, kumbe kuna mlango wa baraka na nimepewa ufunguo wa baraka na nimekaa chini, nimehubiriwa na nimeamini hili neno, basi ninachukua huo ufunguo, naendea mlango wangu wa baraka, mimi naenda kuufungua. Nimekaa nikiteseka kazi, leo nimepewa ufunguo, naendea mlango wangu wa kazi, nafungua huo mlango na nichukue kazi yangu. Ninachukua mlango wa masomo ya watoto wangu leo, naendea huo mlango na ninaufungua, naondoa masomo yao, ninapatia wanangu na mimi ninasonga. Kila mtu angejielewa, kila mtu angejielewa, kuna mamlaka umepewa. Ingia kwa lango lako. You have all the keys, you have all the power, you have all the strength, you have the authority to open every door, to open every door, to open every door. Can you Listen to me now. Listen to me now. Listen to me now. Sema kila milango wa maadui zangu walitumia, wakakuja na kunifungia. Kila milango walisimama nayo ya kutesa maisha yangu, ya kufunga maisha yangu, ya kuhangaisha maisha yangu. Kila milango waliotumia kunifikia mimi, kila milango waliotumia kuninyanyasa, kila milango waliotumia kunifunga, kuanzia leo na mamlaka ya kiutume, kila milango waliotumia nawafungia leo, nawafungia leo, nawafungia leo, nawafungia leo. Funga hiyo milango, funga hiyo milango, funga hiyo milango yao, ile wanakuchungulia, ile wanakufuata nayo, ile wanakuonea. Funga hiyo milango, funga. Hawatakupata. Funga hiyo milango, funga kabisa. Hiyo wanakufikia, fungilia hiyo milango. Sema hutanipata, ninawafunga, nawafunga, nawafunga watesi wangu, nawafunga leo, nawafunga leo. Milango ya magonjwa, milango ya mateso, milango ya kuhangaika, una mamlaka leo. Can you lock them now? Can you lock them now? Can you lock them now? Can you lock those doors now? Oh, every door that your enemies were using, every door that your enemies were using, lock it now, lock it now, lock them now, lock those doors now. You have the keys, you have the power, you have the authority. Every door that is against your life, lock it now. Every door in a spiritual realm, lock, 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 lock now. Oh, thank you, Jesus. Yes, Lord. We are locking every door. Every door the enemies were using now, I lock it now. Every door the enemies were using now to monitor my life, I lock it now. In the name of Jesus, I lock it now. In the name of Jesus. Rise up on your feet. Simama kwa miguu zako. Just rise up on your feet. Rise up on your feet. The Lord told the angel, tell the angel of the Philadelphia, go tell the church, I know they have no much power. I know they have